Karibu tena ewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kuletea story kibao ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, basi na leo nimeona ni vema nikakusogezea story hii ukiwa kama mwanafamilia wa Eddy One TV, na wewe ukapate kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa hapa kwetu Tanzania. Je, umewahi kusikia kuhusiana na hoteli ambayo iko chini ya bahari ama chumba cha maajabu ambacho kipo chini ya bahari na kipo hapa hapa Tanzania? Kama hujawahi kusikia, basi ungana na mimi katika hili kufahamu kile ambacho kinaendelea huko Zanzibar. Na ni katika mji wa Zanzibar na ni sehemu ya bahari ambako chumba hiki kimetengenezwa, na chumba hiki kimetengenezwa kwa ajili maalum kwa ajili ya kuwapokea watalii mbalimbali ambao wanatoka nchi mbalimbali na kuja kushuhudia maajabu ambao wanapatikana katika nchi yetu. Lakini kabla hatujafika mbali, ningependa kushauri kama wewe ni mgeni na unapenda kuwa mwanafamilia wa Eddy One TV, basi unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu. Na basi tunaweza kuendelea. Ukienda Zanzibar basi unaweza kukutana na kitu hiki katika bahari ya Hindi. Huu ni ubunifu wa kipekee kwa kweli, kwa sababu watu hao wamejitahidi na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuwavutia watalii. Na chumba hiki kina gharimu zaidi ya milioni 4 unapoweza kwenda kukitembelea na kuangalia mandhari ambayo yanapatikana chini ya bahari ukiwa katika hicho chumba. Na kiukweli gharama hizi endapo umejipanga vizuri, basi unaweza kwenda kushuhudia maajabu hayo. Ama wewe kama una pesa, basi ni rahisi kwako kuweza kwenda kushuhudia utalii huu ambao ni hapa hapa nchini unapatikana. So umekusanya watu wengi sana na wameweza kwenda kushuhudia maajabu mbalimbali ambayo yanapatikana chini ya chumba hicho. Na ukiangalia katika video hii, hapa ni sehemu ya mwanzo kabisa ambapo mtu ndipo anaposhuka na kuelekea huko chini kwenye hicho chumba ambacho kimetengenezwa maalum kwa ajili ya watalii. Na ukiangalia ngazi zake ni zimesimama, kwa hiyo unavyoshuka haushuki ukiwa katika slope, lakini unashuka ukiwa katika vertical, yani ukiwa umesimama. Hivyo ndivyo ambavyo ngazi zake zimedesigniwa kuelekea huko katika chumba ambacho kiko chini ya bahari. Na chumba hiki kimezungukwa na maji kama ambavyo unaona, ukiwa unazidi kuingia ama kuzama ndani unapata kuona rangi ya bluu ambayo inakuwa imezunguka katika chumba hicho. Na katika chumba hiki kuna feni, kuna kitanda kizuri, lakini pia katika chumba hiki kina utaratibu wa kufanyiwa usafi. Hivi ndivyo ambavyo chumba hiki kinafanyiwa usafi ili uweze kupata kuona viumbe mbalimbali ambao wanapatikana katika bahari hiyo. Lakini pia ukiwa katika chumba hiki unaweza kuona floor ya bahari hii, na kiukweli panavutia sana kwa sababu chumba hiki kimetengenezwa na vioo ili kukuwezesha wewe kuona mandhari yote ambayo iko kwa nje ya chumba hiki. So ni kitu cha kuvutia sana na ni kitu cha kujivunia kwa sababu sehemu hii ni moja kati ya sehemu ambazo zinaingizia nchi yetu kipato kikubwa sana, kwa sababu kwa mtu mmoja kuweza kutoa hicho kiasi cha hiyo pesa inazidi kuboresha vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu na vitu vingine ambavyo vipo kwa lengo la kuliweka taifa letu katika ubora zaidi. Hivyo ni kitu cha kujivunia sana tukiwa kama Watanzania kuwa na maajabu ambayo yanapatikana hapa hapa kwetu kwa maana ya Zanzibar. Hivyo kama wewe ni mdau unaweza kwenda kutembelea, kama unapenda utalii wa ndani pia unaweza kwenda kusupport kwa kwenda kuangalia kivutio hiki. Ukiwa katika maeneo haya unaweza kuona samaki wa aina mbalimbali wakikatiza katika maeneo haya, so ni kitu cha kuvutia sana. Na kama wewe ni mpenzi wa viumbe ambao wanapatikana baharini, basi hapa ni mahali sahihi kabisa kupata kile ambacho unataka kupitia chumba hiki ambacho kinapatikana chini ya bahari hapa hapa Tanzania, na ni katika bahari ya Hindi huko Zanzibar. Na ukiachilia muonekano wa ndani wa chumba hiki, lakini pia kwa nje ya chumba hiki kuna mandhari mazuri kabisa ambayo yanaweza kukufanya ukaona bahari kwa uzuri sana. Na ukitoka katika sehemu ya nje hapa unaweza kubarizi upepo, unaweza kulala wakati wa usiku na kuangalia nyota zikiwa zinang'ara, lakini pia kuangalia makazi ya watu ambao wanazunguka eneo hili, kwa sababu watu wamejiwekea makazi yao hapa ili waweze kujiingizia kipato kutokana na watalii kuhudhuria sana katika maeneo haya. Hivyo Unaweza kupata muonekano wa aina ya pili ambao ukiwa kwa nje unaweza kuiona bahari ambavyo inapendeza, lakini pia utaweza kupata upepo mwanana kutoka baharini. So hayo ndio ambao nimekuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea makala mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.